Ni Lenana Maasai Lokoboko. Kama hujai kamatana kwa channel yangu, ingia pale kwa channel, tafuta Maasai Lenana Lokoboko, alafu una subscribe hapo, unatumia mabeste, unasema sasa Maasai ameangusha maneno hapo. Unaambia marafiki yako namna gani, mna support Maasai jamani. Hata ile siku ndasikia nimefikisha hata 10,000 subscribers, najua ndafurahi sana. Sasa
Utachinja mbuzi. Utachinja mbuzi.
lazima atakata. Unajua kwanza Christmas, unajua tunaelekea siku ya Christmas. Sasa ndaita mafans wangu wakiwemo watu kata wakata hapo, wanakuja tunakata mbuzi hapo, tunakunywa supu. Na leo sasa unaponitazama leo niko na yeye mrembo. Mrembo ambaye nimezoea sana. Nimezoea kumpiga maprank. Nimezoea kumpiga maprank sana, lakini leo nimesema leo hakuna mambo na prank.
Mbona unapenda kuni prank?
So najua lazima nikuweke at least nikuweke. Naonanga saa zingine labda umeboeka uko moodless.
Mhm.
Nasema hapana, wacha nichangamshe hii mrembo wa best yangu, at least nimweke kwa form. Sasa leo tumesema wacha tu at least tuelezane.
Mhm.
Kuna maswali nataka kuniuliza na hata mimi nataka kumuuliza maswali. Msishangae oh namna gani. Hey baby girl, unakuaje?
Mhm. Wa?
Levyne yako mtaa gani leo?
Ametoka tu.
Ametoka kidogo.
Mm.
Oh, inatoka amata job.
Ameenda kazi.
Kwa kawaida lazima watu wachape kazi.
Kuchapa kazi. Mm.
Sasa leo mimi nasema acha nikuje pande hii. At least tukuje tuelezane moja mbili, tujue mambo namna gani. Unajua nakaanga hivi naanza kufikiria kitu nasema hai.
Hope leo ni prank.
Hapana, leo hakuna prank, kamera ndio hii hapa. Leo hakuna mambo ya kusema. Hii.
Watu pia uprankiwa kamera ikiwa hapo mbele.
Hapana, hapana. Unajua ningekuwa nimepicha kamera mahali ndio ungesema hey, hello lorenya rarana Ramasai amepicha kamera mahali. Nikasema hapana, leo tunatwanga story. Kuna vitu ulikuwa unataka kuniuliza, oh Masai, unajua labda kuna vitu hujui kuhusu Masai. Na ni vizuri kama hujui mambo kuhusu Masai sana, unaweza uliza maswali. Hata mimi leo niko na mambo nitakuuliza na lazima utajibu kwa kamera hapo.
Nianza na mimi.
Nianza na wewe.
Mm.
Umekaa na Levyne kwa muda gani? Maswali. Unajua sasa leo I'm the presenter here.
50 years.
Sasa kwani wewe ni mkubwa kwa shosho yako?
Tumekaa miaka ngapi? Alikwambia tumekaa ngapi?
Hapana, unajua sana maswali kama hiyo siwezi uliza Levyne.
Mm. Kwani
Siwezi uliza Levyne. Nataka nijue niko na sababu. Nataka niwapige na surprise.
let me fikiria. Tunaelekea 3
Yes. Hey. Yuko sasa nafahamu mdongi kita tuanga anniversary. Kwa kukaa kwa ndoa miaka 3 si rahisi. Kuna watu wanakuanga kwa ndoa miezi 2 wanakata uhusiano.
ama wiki moja.
Wiki moja hawako tena.
Mhm.
Oh, wengine mara wanasikia sijui oh maji ilizidi unga. Mambo yanaenda venye labda hawako matarajia. Yenyewe hiyo ni mzuri sana unajua. Nowadays mambo ya ndoa ni ngumu sana. Ukiona mtu amevumilia mahali, amefikisha hiyo muda, hiyo ni vizuri sana.
Mhm. Ati umesema nini? Rudia tena. Mambo ya ndoa ni nini?
Na mambo ya ndoa ni ngumu.
Kwa nini?
Ukiona mtu amevumilia, sasa hiyo watu wanatuangana huku nje.
Ni ngumu kwa nini? Wanatongana kwa nini?
Sijui unajua mara anasema oh nilipata mchumba wangu ananicheat. Oh mara nilimpata anacheat na mtu fulani. Sasa unaona siku hizi ukiona mtu amekaa hiyo muda, si tuna jambo rahisi sana.
Mm. Mhm.
Lakini at least mimi na appreciate. Kitu ingine mimi nafurahi sana mmenikamata mkono. Levyne anakamata pande hii, Trish anakamata pande hii, mimi mwenyewe nacheza hapo katikati. Mimi nafurahi sana.
Mhm.
Na ile watu yote ambayo mmekamata mikono hapo, mjue kwamba kuna kitu inaitwanga appreciation. Unakuja unasema huyo mtu alinikamata mkono. Ukiona labda anafanya mambo moja mbili, ukiona channel yangu inapanda kidogo, ujue ni hao wapenzi wawili.
Madam Trish hapa na mumewe wa ndoa. Unajua nyinyi si ati ni watu ati nyinyi ni watu mko ndoani. Na lazima mtoe mfano mzuri kwa watu. Unaona? Lazima mkariji watu. Unajua kuna watu sasa unajiuliza hapo, unajiuliza na Trish na Levyne wamemanage aje kwa hii muda yote? Unajua, acha nikwambie, nyumba kwa kweli inakuanza na mambo mingi. Lakini inategemea vile mnapelekana na mtu wako, mnakaa namna gani, mnaelewana namna gani, mnapana mfano njema hapo.
Mhm. Mm.
Sasa kama labda wewe mtazamaji uko hapo, labda ndoa yake inasambaratika, anaanza kombo kombo, unakuja unaongea na huyu mrembo, anakupatia siri. Hii.
Mhm.
Unakuja unaongea na huyu mrembo, anakupatia siri. Anakuambia Musa akikuja kwa nyumba kwanza unamuuliza, utaanza na chakula, kuoga ama tuanza na mambo mengine?
Mboga.
Hapana, hapo sasa we mwenyewe ndio we na bwana wako mnaelewana, unamuuliza, mume wangu, kuna maji, kuna chakula ama tuanza na mambo mengine?
Mm. Mm.
Sasa hapo mwenyewe ndio unaweza jua mnaanza na mambo gani.
Mm.
Sasa sema watu hapo mwenyewe maelewano. Maelewano ama na
Kuna chakula na kuna mpishi.
kuna chakula, kuna chakula. Kuna chakula hapo.
Eh, ehe.
Kuna maji kwanza, hiyo maji na moto na kuna mpishi.
Kuna mhm. Mhm.
Sasa inategemea wewe mwenyewe uamuzi na kwako. Ama je? Hapo sasa uamuzi ni wako mwenyewe, uamue kwamba unaanza na upande gani.
Mm. Mhm.
Unaona? Sasa mimi ni kuhimiza tu watu kwamba jamani, mushikilie, kama mnataka ushauri, unakuja na kamatana na Trish hapa, anakueleza, anakuambia okay, siri namna hii. Ukitaka kupanga nyumba yake ikae mzuri, fanya namna hii. Basi ndio mambo yanaenda mzuri jamani. Yaani mama, mimi leo nilikuwa tu ni ku appreciate.
Mhm.
Naona mnakaa mzuri, mnapendeza, hamkosani kosani saa yote.
Mhm.
Unaona yaani mambo ni pulai. Kwa Kimasai tunasemanga lololo tola nyalate.
Eh?
Yaani mambo ni mzuri mzuri. Hiyo huwezi elewa, labda unaweza ku understand. Sasa leo nimefurahi, nimesema leo kuna mambo na prank, leo tukuja tupige story.
Mm. Mhm.
Ulikuwa umesema kuna kitu nataka kuuliza Masai leo.
Mhm.
Sasa nilikuwa nimesubiri leo, hakuna mambo atu kuuliza na kando kando. Leo uliza kwa kamera sasa. Tuwasa tujue mbivu na mbichi hapo.
Ah.
Uliniambia kwamba uko na maswali.
Mhm.
Sasa nataka leo uliza maswali, uliza Masai maswali. Leo niko ready kujibu maswali. Na mimi sasa maswali yangu kwake naisha hapana.
Sasa Masai ulinijua aje?
Mimi.
Mm.
Mimi kukujua kwangu na kwamba kuna siku tulikuwa kwa birthday.
Mm.
Kwa birthday ya hiki kijana The Legend anajitwanga Mr. Pride on the PL. Tulienda kwa alikuwa anafanyia mtoto wake bash.
Eh.
Sasa hiyo siku tukaenda, aliniinvite akasema, "Hey Masai, nataka ukuje na Levyne. Ukuje." Hiyo time nilikuwa najua Levyne, lakini wewe sikuwa nimekutambua sana. Levyne alikuwa ananiambia tu, "Oh, niko na mrembo, siku moja atakuja kumuona." Nikasema, "Haya la yo Mungu wa Israeli na wa Yakobo. Naomba sana siku moja naona mrembo." Sasa hiyo siku tukaenda, akasema kuja na Levyne, kuja na hii kijana anajitanga Lamonike TP hapo, akasema kuja na kijana anajitanga nani, majamaa wengi wengi hapo, tukaenda tukakamatana hapo. Sasa wakati sasa tukafika time ya introduction hapo, sasa naona kila mtu ana introduce mtu yake hapo, huyu anatoa huyu, huyu anatoa huyu. Sasa ndio nikaona Levyne amesimama pale kwa jukwaa na kipaza sauti akasema, "Haya mrembo wangu sasa akuje mbele." Nikasema, "We, ndio huyo sasa shemeji." Sasa hapo ndio sasa nikakujua.
Mhm.
Nikakujua, tukajuana hapo.
Mm.
Nikaanza kukufuata kwanza, nikaanza kufuata kwa channel yako na subscribe hapo, natumia watu malinki hapo, nasema kama tana na shemeji hapo.
Mhm.
Unaona? Sasa mtu nilikujua.
Mhm.
Hata mpaka leo sasa unaona tumekuwa marafiki, tunafanya mambo hapa na pale.
Tangu hiyo time tushai tena?
Tumekamatana kamatana. Yeah.
What is kukamatana?
Kukamatana yani ni kukutana kutana.
Sasa najua watu wengine watajua kukamatana. What is kukamatana?
Hapana, sasa wewe labda unaweza fikiria mambo ingine. Mimi kukamatana ni kwamba mmekutana na mtu mahali, kani kukutana kutana. Sasa ina Masai inaitwanga
Mm.
In a Maasai village language anatuanga kukamatana. Yeah, sasa sasa nakutana kutana hapa na pale, tumekuja tumefanya mambo moja mbili na mambo yanaendelea kusonga pole pole.
Mm. Mhm. Kabisa. So, nyinyi watu, hope mmesikia kenye Masai amesema hapo. Amesema vitu mingi. Lakini Masai usiwadanganye watu wakosanangi. Watu hukosana.
Ndio na maana nimesema, ndio mara maana nilianza kujitetea kutoka mwanzo, nikasema siri ya ndoa ni maelewano.
Mm.
Hakuna watu wakosanangi. Mnaweza labda mmevurukana leo kidogo kidogo, lakini mkifika pale nje hakuna mtu anajua mmevurukana. Si kila siku ati si ati mkikosana. Unajua kuna watu nowadays ukipata mtu amekosana kidogo anaenda kwa mtandao. Oh, mimi and my husband and or mimi or with my wife we are not in a good condition. We are just concerning each and every time. Si kila mara kila kitu mnakosana kwa nyumba unaweka kwa mtandao. Hapana, kuna vitu inakuwa chini ya maji, naweka chini ya maji, chini ya maji.
Mm.
Ndio akili sasa mna maintain ndoa inakuwa very imekuwa.
Mm.
Na I'm very sure 100% kwamba 5 years to come najua nyinyi ni watu ambao mtakuwa mbali sana.
Amen.
Yeah, mtakuwa mbali sana.
Hata wanakuombea.
Kitu ya maana ni mtutanguliza Mungu.
Kabisa.
Tanguliza Mungu kwa kila jambo na tuombeane.
Mm.
Na kila kitu itakuwa sambamba ama namna gani?
Yeah. Si ndio yeah, venye Masai anasema ni kweli, hakuna nini mzuri, ndoa mzuri.
Ni ukweli.
Ni ile yako venye utaiweka. Venye utai nini? Ni utai maintain.
Vile utai maintain. Vile utai maintain.
Yeah, hivyo ndo. Mm.
Hiyo nayo ni ukweli. Sasa unajua
Mm.
juzi nilikuwa natembea kwa barabara, nikakutana na rafiki yangu hapo.
Mm. Mhm.
Siwezi mtaja jina.
Mm.
Nakutana na rafiki yangu hapo akaniuliza, for example, hii mtu anafanyanga watu interview.
Mhm.
Akaniuliza kama ni mtu mmoja anaitwa aje?
Mm.
Nikamwambia kama ni mmoja anaitwa presenter.
Mm.
Anaitwa host.
Mm.
Sasa for example, mimi na host.
Mhm.
Akaniuliza kama ni watu mbili, kama ni mtu mbili, mahost wawili wanafaa waitwaje kwa Kizungu?
Mm. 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 Mm.
Na nikamwambia hostess.
Mm.
Ama nilikosea?
Hostess?
Mmoja ni host.
Unajua the meaning of hostess?
So mmoja ni host.
Ndio nauliza, unajua meaning of hostess?
Lakini kama wako watu mbili ni hostess. So naongeza s hapo mbele. Ama unaitwaje? The one person is an host.
Mhm.
The two people wanaitwa hostess.
Si ni hot tu wote.
Hapana, hostess. Hostess.
Uko sure?
Wawili, mbili.
Ati wewe uko sure?
Angalia kwa dictionary. Enda angalia kwa dictionary hapo. The one person is on a host. The two people they call you must they call the hostess.
Najua.
Enda pale Google kwa mtandao hapo.
Tagugu.
Sasa ambia watu kitu kabla tuende tumaliza maliza hii maneno. Sema kitu kwa mtandao hapo. Sema kitu.
Na, kuna watu walisema wananichukia.
Ni ukweli.
Ulipata? Uliona hiyo comment?
Mimi hakuna comment yako siangaliangi.
Ah, kuna wenye uliona akisema nani I hate Trish.
Yeah, the many people used to say, oh, mimi hata kwa upande yangu. Unasikia unasema, oh, mimi sipate Masai namna gani? Unajua, acha nikwambie kwa hii maisha hata ndugu yako wa damu kuna watu hawapendani.
Mm.
Sasa ukiona mtu kwa mtandao anasema, oh, kuna mtu anaweza kuchukia tu kwa jambo hata la si la muhimu sana.
Mm.
Unaona, sasa kuna mtu kwa mtandao atakupenda, kuna wale atakuchukia. Sasa lazima you take it as the way it is. Na maisha yanaendelea mbele.
Yeah.
Sasa unaweza ambia watu pale kitu, sema kitu jamani, sema kitu kabla tukimu.
Eh, wenye wananichukia muendelee.
Hapana, ehe.
Ah, sasa unataka ni waforce wanipende,
Aje hapo kwa kuposa naye ni ngumu.
si ndio?
Yeah, ni ngumu kidogo.
Yeah. Najua wengi wananipenda na mwenye ananichukia ni wivu tu anasikia.
Ni uwivu. Unajua mtu akiona ume make progress kidogo, wivu na unajua wivu anaingia from nowhere.
Mm. Mm. Yeah.
Unaona?
Ukiona unanichukia bure, just know ni wivu unanisikilia.
Yeah.
Yeah, ni wivu unasikia na ni wivu unasikia. So unipende ukose kunipenda, hakuna kitu naniongezea.
Hiyo ni ukweli.
Ama kuna
Ah, mwanza hapana, sidhani.
Sababu unajua mtu akulishi chakula, mtu akulipia nyumba, alipe bills.
Yeah.
Unaona? Unajua kuna mtu anakuitanga tu from nowhere anasema, "Oh, mimi sipenda mtu fulani." Sasa tukimaliza maliza sema watu, sema hata watu wakachangamka kwa channel hapo wasubscribe.
Na mnisubscribe hapa. Next time.
Waeleze, wapo maelezo.
Next time tutakuja hapa. I hope Mungu atusaidie. Tukuje tukae hapa tukiwa watu wanne.
Kweli. Basi. Sasa hapo kwa mtu nne, hapo kwa mtu nne naomba uweze basi hapo if you know, you know. And yeah.
If you get it.
And if you get it, you can get it. Hapo.
If you don't get it, forget about it.
Forget about, sema forget. Anakwenda anajipoza kuongea kama mzungu.
Forget about it.
Sambamba sana, kama labda this is your first time tukamatana kwa channel ya Maasai.
Yeah.
Naitwa Maasai Lenana Lokoboko, mtu mkumbavu.
Mtu mbali.
Na this is the beautiful girl in Africa.
Hey.
Anaitwa the beautiful girl.
Yeah. Ai, Masai, chocha hiyo.
Yes, anaitwa Madam Trish.
Chocha hiyo.
Kwani Trish nikueleza hujaamini?
Najiamini.
Sasa kwa nini unakatakata mambo yangu? Kwa nini unakatakata mambo yangu?
Oh, thank you. Acha ni blush. Thank you.
Bas. So make sure kwamba umekamatana kwa channel ya huu mrembo. Subscribe hapo na follow, alafu una comment hapo. Yeah.
Na pia una share.
Si ndio hapo sasa? Sasa mimi nasema shukurani, muendelee kunifollow kwa mtandao. Mkisema labda kitu yote mnasema Masai tutaki kufanya namna hii, mnaambiwa
Watu wanakuambia tuache kuni prank.
watu wanasema watu wanalalamika.
Eti utaharibu boma.
Lakini nimesema hakuna kuprank mrembo tena. Sasa tunafanya vitu live ama namna gani? Na tunataka kuanza kuwaletea sasa documentary. Our lifestyle, venye tulianzia wapi, tumefikia namna gani, na mnaendelea kutusupport. Mimi nawashukuru sana kwa watu na support Masai. Na muendelee support hiyo, ni kitu ya maana sana kwa maisha yetu.
Kabisa.
Unaona? Unajua kwa mtandao mambo ni ngumu, lakini wakati mnaendelea kutusupport tunashukuru sana. Anyway, look in na continue supporting Masai. Amen. Hello sola jalam haropo. Hii. Tuko nyumbani, tuko nyumbani.